Naam, karibu tena mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanajiri katika nyanja za kisiasa na katika mitandao ya kijamii siku ya leo. Hadithi ya kupatikana kwa Humphrey Polepole imebaki kuwa ndoto. Leo ripoti mpya zimeibuka tena. Watanzania wameshindwa kuzuia hasira zao na wameingia barabarani katika eneo hili ama nchi hii kuandamana dhidi ya utekaji nyara na kutoonekana kwa Humphrey Polepole. Kabla nisonge mbele, ni kukumbushe awali baadhi ya viongozi wa CCM na UVCCM mitandaoni na hata wale wa upinzani walifichua kuwa Humphrey Polepole anajulikana alipo na wala hakuna ukweli ya kwamba ametekwa nyara, ila yupo nje ya nchi na anazua hofu tu isiyo na maana, huku wengine wakidai kuwa utekaji nyara huo ni mchezo wa filamu tu unaochezwa na Humphrey Polepole na kusumbua Watanzania na familia yake. Mtazamaji, ningependa nikujuze zaidi kuhusiana na maandamano haya ya kutopatikana ama kutoonekana kwa Humphrey Polepole, lakini kabla nifanye hivyo, bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe chini ya video hii. Kabla tufike mbali na taarifa hizi, ni kufahamishe leo imefikia karibu wiki mbili tangu Humphrey Polepole kutoweka au kudaiwa kutekwa nyara, na nikufahamishe ukweli ni kwamba mpaka wa leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi huu wa Oktoba na uchaguzi ukikaribia, bado Humphrey Polepole hajapatikana. Ripoti ambazo zinajiri hivi punde na kugonga vyombo vya habari Tanzania ni kwamba mamia ya Watanzania waishio Marekani wamekusanyika Ijumaa asubuhi Oktoba tarehe 17 kuweza kuandamana dhidi ya kutoweka kwa Humphrey Polepole. Nje ya makao makuu ya shirika la fedha duniani IMF mjini Washington DC, Watanzania waishio nje ya nchi walifanya maandamano ya amani ya kutaka kuzingatiwa kimataifa kwa kile walichokieleza kuwa mgogoro wa utawala bora na haki za binadamu nchini Tanzania unazidi kuwa mbaya. Waandamanaji hao wa Tanzania walioanza kukusanyika kuanzia saa 4 asubuhi kwa saa za huko waliwawakilisha jumuiya za Watanzania kutoka majimbo mbalimbali ya Marekani kwa umoja wao katika kudai haki, demokrasia na uwajibikaji na kutaka Humphrey Polepole apatikane. Muhimu katika ujumbe wao haukuwa tu haja kurejesha uhuru wa kidemokrasia nchini Tanzania, bali pia ghadhabu iliyoongezeka kutokana na kupotea au kutekwa nyara kwa kutatanisha kwa aliyekuwa balozi wa Tanzania Humphrey Polepole, ambaye madai yake ya kutekwa nyara jijini Dar es Salaam mapema mwezi huu yamezidisha hofu na hali ya sintofahamu kuhusu hali ya uhuru wa kisiasa nchini. Waandalizi wa maandamano hayo walisema lengo lao kuu ni kuitaka jumuiya ya kimataifa, hususan taasisi kubwa za kifedha kama IMF na Benki ya Dunia kuchukua msimamo wa kanuni kuhusu haki za binadamu wanaposhirikiana na serikali barani Afrika. Walisisitiza kuwa usaidizi wa kifedha unapaswa kuhusishwa na ahadi zinazoonekana kwa utawala wa kidemokrasia wa uwazi wa Tanzania. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa wakati wa tukio hilo, waandamanaji hao wa Kitanzania nje ya nchi walidai kuwa hatua za serikali ya Tanzania katika miezi ya hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na kesi ya uhaini inayoendelea ya kiongozi wa upinzani TunduLissu, imeongeza mzozo wa kidemokrasia nchini humo. Waandamanaji hao wa Kitanzania wengi walihusisha matukio haya moja kwa moja na hali ya hofu inayotokana na matukio kama vile ya kutekwa nyara kwa Humphrey Polepole ambayo wanasema inaakisi mmomonyoko wa sheria na uwajibikaji. Walisisitiza kwamba ukimya kutoka kwa mamlaka ama serikali ya Samia Suluhu na washirika wa kimataifa ungeleta hali ya kutokujali. Wazungumzaji hao wa Tanzania ambao walikuwa wakiandamana nje ya nchi katika maandamano hayo walitaka IMF kuchukua hatua dhidi ya Tanzania, wakiitaka itumie ushawishi wake kuendeleza utawala bora nchini humo. Walisema jumuiya ya kimataifa haipaswi kubaki upande wowote katika kukabiliana na kile walichokitaja kuwa ni ukiukaji wa haki za binadamu. Hadithi ya Humphrey Polepole walisema imegeuka kuwa kilio cha Watanzania kila mahali, ikionyesha gharama binafsi za hali ya kisiasa na hitaji la mshikamano wa kimataifa na wahanga wa vitisho vya serikali, ikiwa leo ni zaidi ya wiki moja tangu Humphrey Polepole adaiwe kutekwa nyara. Wakati maandamano yalikuwa ya amani kabisa, washiriki waliweka wazi kuwa kuchanganyikiwa kwao kunatokana na hali ya kutokuwa na msaada. Wengi wa Watanzania hao wanaoandamana wakiwa wameshikilia mabango yenye ujumbe wa kudai haki na uhuru, huku zingine zikiwa na picha zake Humphrey Polepole, walisema wamejisikia kulazimika kupaza sauti zao nje ya nchi kwa vile maeneo ya kiraia ndani ya Tanzania yamezidi kubanwa na wanahofia maisha yao. Walibainisha kuwa ikiwa mtu mkuu kama Humphrey Polepole angeweza kutoweka bila maelezo, basi raia wa kawaida walikuwa na kila sababu ya kuhofia maisha yao au usalama wao. Hisia hii ya uharaka, walisema, ndio iliyowaunganisha katika majimbo na kanda za wakati nje ya nchi. Ripoti kutoka kwa maandamano hayo zilithibitisha kwamba yalipangwa kwa idhini kamili kutoka kwa mamlaka ya usalama ya nchi hiyo ama eneo hilo la Washington. Uwepo wa polisi ulihakikisha kuwa tukio hilo lilibaki kwa la utaratibu, na waangalizi wa kimataifa wa haki za binadamu walionekana wakichanganyika miongoni mwa umati huo. Waandamanaji pia walisambaza Maombi yaliyoandikwa kwa maofisa wa IMF wakiitaka taasisi hiyo kunyima msaada wa kifedha kwa Tanzania hadi serikali ya Samia Suluhu Hassan itakaposhughulikia kesi kama vile ya kutekwa nyara kwa Humphrey Polepole na kutekeleza mageuzi yanayoweza kuthibitisha yanayohakikisha uhuru wa raia.
Kwa nyara.
Waandamanaji hao walisisitiza kuwa vuguvugu lao si la kupinga serikali bali ni uwajibikaji. Walisisitiza kuwa lengo lao ni kutaka haki na kuheshimiwa kwa haki za binadamu nchini Tanzania badala ya kuendeleza ukosefu wa utulivu. Bado kesi ya Humphrey Polepole ilitawala juu ya kila wimbo na mazungumzo na kuwa ishara ya kibinafsi na ya kisiasa ya udhaifu wa usalama na uaminifu kwa uongozi wa taifa. Waandamanaji hao wa Kitanzania wengi walieleza kutoweka kwake kama hatua ya kuvunja ambayo iliwalazimu kuchukua hatua. Maandamano hayo hayakuwa ya kwanza ya aina yake kwa Watanzania walioko nje ya nchi. Katika miaka ya hivi karibuni, jumuiya za diaspora huko London, Ottawa na Berlin pia zimefanya maandamano kwa mshikamano na wahanga wa ukandamizaji wa kisiasa nchini Tanzania, lakini tukio la Ijumaa huko Washington lilibeba uzito zaidi, likitokea kwenye mlango wa mfano wa IMF, taasisi ya kimataifa yenye manufaa makubwa juu ya mustakabali wa uchumi wa nchi. Kutajwa mara kwa mara kwa Humphrey Polepole katika hotuba za siku nzima kulionyesha jinsi kesi yake imevuka siasa na kuwa swali la kitaifa la maadili. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yenye makao yake makuu nchini Marekani na Ulaya yalieleza kuunga mkono maandamano hayo, yakiomba mamlaka ya Tanzania kufanya uchunguzi wa wazi kuhusu kutoweka kwa Humphrey Polepole. Walisema uaminifu wa serikali unategemea uwezo wake wa kuonyesha kwamba hakuna mtu binafsi au Mtanzania yoyote bila kujali itikadi za kisiasa aliye juu ya sheria au asiye na uwezo wa kuwajibika. Kwa waandamanaji, kushindwa kupata majibu kuhusu mahali alipo Polepole kulidhihirisha kuporomoka kwa uaminifu kati ya serikali pamoja na mamlaka. Siku nzima ya leo, anga nje ya makao makuu ya Marekani IMF ilibakia kuwa na hisia na udhabiti, huku Watanzania wakijaa katika eneo hilo. Waandamanaji hao wa Kitanzania waliimba nyimbo za kizalendo na kukariri maombi ya haki, sio tu kwa Humphrey Polepole bali kwa Watanzania wote ambao wamekabiliwa na vitisho au kutekwa au kuwekwa kizuizini au kutoweka kwa kuonyesha upinzani. Washirika wengi walionyesha matumaini kwamba shinikizo la kimataifa litasaidia kupata majibu kuhusu hatima ya Humphrey Polepole, huku wengine wakiwataka viongozi wa Tanzania kuona maandamano hayo si kama shambulio bali kama rufaa ya mabadiliko. Mwisho wa siku, waandaaji wa maandamano hayo waliwasilisha barua rasmi kwa maafisa wa IMF ikieleza malalamiko maalum na mapendekezo ya sera. Barua hiyo ilitaka mfuko huo kuingiza ufuatiliaji wa haki za binadamu katika programu zake za mikopo na kuitaka hadharani serikali ya Tanzania kutoa taarifa za kupotea kwa Humphrey Polepole. Walisema kwamba maendeleo ya kweli ya kiuchumi hayawezi kuwepo bila uwazi, haki na ulinzi wa uhuru wa raia. Jioni ilipoingia Washington DC, waandamanaji wa Kitanzania hao walitawanyika kwa amani, lakini ujumbe wao ukadumu. Kwa wengi, jina la Humphrey Polepole lilikuwa zaidi ya mtu aliyepotea, liliwakilisha mapambano ya taifa zima la kutafuta ukweli na haki.